Wakati huu kutokea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa anaungana na Baby Mary, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye tayari yuko hapa kuhakikisha leo wale Jwaneng Galaxy, wale makirikiri ama zao ama za mnyama, itakuwa kwenye mazingira namna gani? Naitwa Alhaiz Reporter, niko sambamba na MC Jadu, mechi ya kisasi.
Yeah.
Mambo mazuri?
Ah, Mungu ni mwema.
Shwari?
Shukuru, shwari kabisa.
Naona hali ya hewa sio mbaya.
Ah, leo nzuri, sababu kuna joto. Yaani mvua inanyesha lakini kuna joto vibaya mno.
Shazoea, tufanyaje?
Yeah. Tumezoea, ndo Dar es Salaam yetu na ndo nchi yetu pia.
Tuambie namna ambavyo mnawachungulia hivi Jwaneng kabla ya saa moja moja hivi za usiku.
Ah, nifundisha kazi, umeona?
Anakuelekeza ili uonekane uko live.
Ananielekeza. Ah?
Sasa tuonekane.
Nitafuta wino, nitafuta wino. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku kama ya leo, siku ya Jumamosi, hali ya hewa ni nzuri kwa kweli. Mvua imenyesha kidogo lakini sasa hivi imekata. Kuna joto fulani lakini haiturudishi nyuma kwamba morali ya mechi ni kubwa sana. Matarajio yetu kama wana Simba ni kwenda kufuzu katika hatua ya robo finali. Huu kwetu ni mwendelezo, sio kwamba ni kitu kigeni kwetu.
Sasa
Nafikiri mwendelezo huu ndio unaenda kutupa advantage na nguvu na morali kubwa zaidi, kwa sababu kwanza tumebakiza mechi moja ya muhimu na ngumu sana, sio mechi nyepesi. Jwaneng ana tabia kwamba akijaga hapa nyumbani afu mechi yenye maamuzi huaga anafurukuta na kuja kitofauti sana.
anafurukuta furukuta.
Sasa leo lazima tukalipe kile kisasi, na kisasi sote huaga ni haki. Kwa matumaini yangu ni makubwa kwenye kikosi changu, naamini kikosi cha mwalimu Benchika, upangaji wake nafikiri wiki nzima toka watoke na Aseki na wamekuja wakacheza FA, ushindi mkubwa mnono umerudisha tena kwenye level fulani. Kuna wachezaji kama kina Mzamiru, kina Putin walikuwa kwenye nguvu, kasi ya hali ya juu.
Sasa
Kwa hiyo sina shaka mechi ya leo ni ya kwenda kutamatisha katika hatua ya makundi, lakini pia ni mechi ambayo kwenda katika stage mpya ya robo finali, na kwetu sisi ni mwendelezo, na kikubwa tunahitaji sana kufuzu.
hicho ndio mnachokitaka. Kwa namna ambavyo mnatazama nafasi yenu, kwa sababu ni mechi ambayo mkipata goli moja tu la ushindi, kwa maana alama tatu yoyote, mnafuzu kwenye hatua inayofuata.
Yeah.
Inawapa morali kiasi gani kama mashabiki kuona hii mechi tunakwenda robo finali?
Nafasi yetu iko wazi, lakini nini ile inaitwa nini ile matokeo yaliyopita inaitwaje ile? Zile makutano head to head ile na Jwaneng ndo kitu ambacho mashabiki wengi kinawapa pressure.
To head.
Lakini mimi niwaondoe shaka, Jwaneng tulimfunga kwao goli 2, akaja kwetu akatufunga 3, akatuondoa kwenye mashindano. Lakini msimu huu tumeenda nyumbani kwao tumesuluhu kizembe mno, yani kwa uzembe sana.
Ile ilikuwa kizembe sana ile.
Yani kizembe sana.
Sema tatu mlipoteza sana nafasi nyingi.
Nafasi zilikuwa uchi. Yani unaziona kabisa hizi ziko uchi, lakini tunashindwa kupata matokeo. Mwisho wa siku tumeweza kuendelea vizuri katika Champions League, lakini leo hii tuko kwenye kutamatisha raundi ya group stage. Kwa hiyo nafikiri ni mechi muhimu kwetu, goli moja la kuweza kutuvusha mbele. Nafikiri ile mechi yetu ya leo inatizamwa na watu wengi, lakini pia kuna watu kadhaa lazima waitie mikono. Timu kama Wydad kubaki kwenye haya mashindano sidhani kama anakubali kirahisi.
Wizard lazima tie mkono.
Mapema tu. Yaani atafanya kila njia ahakikishe sijui Simba leo anaanza kupoteza hii mechi, lakini tuhakikishe kwamba ni kitu ambacho si rahisi na tukihitaji sisi mashabiki kwa siku ya leo. Tunahitaji kuendeleza mwendelezo wetu, na msimu huu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu insha Allah twende mpaka finali, kwa sababu robo tumeshiriki sana. Hatujafika nusu kwa muda mrefu, tulikuwa tunaishia robo, lakini safari yetu kifuzu robo, naamini nafasi yetu nzuri kwenda mbele zaidi.
Kocha wa Jwaneng anaonekana anajiamini sana. Jana alilepuka jana.
Alafu nasikia wamempenyezea sisi tulifungwa 5. Kweli au?
Lakini hii si mechi kubwa Afrika. Dabi ya Simba na Yanga ni kubwa Afrika. Hata yeye alikuwa anajua.
Kwa angalia.
Alikuwa anajua.
Au alikuwa live?
Alikuwa anajua.
Basi tunamkumbusha, huenda kile kichapo kikamgeukia, hasira hazijaisha zile.
Mara kumlipia yeye kisasi. Maka amesema kama mtaka kumlipa yeye kisasi, kalipeni kwanza kule Jangwani.
Yeye atulie, aje kama kocha wa Jwaneng, asije kama mjuaji wa kujua ligi ya Bongo. Hivyo atapotea mapema vibaya mno. Aje kama kocha wa Jwaneng asilete ujuaji.
Kwa sababu hajui tano mlifungwaje.
Ajue tano tumefungwaje. Alafu na 5 tulifungwa, kule Benchika kuwepo bwana. Wewe unakumbuka?
Alikuwa Robertinho.
Benchika alikuwa Robertinho. Kwa hiyo na mimi ninavyoamini kile kikosi cha Simba toka ingie Benchika, ile timu imechange vibaya mno. Yaani imebadilika sana. Performance imekuwa ni kubwa, wachezaji wana fitness. Yaani kwanza unaona magoli tunaoshinda? Umeona Asek tujaenda kumfanyia nyumbani kwake? Yule Asek yani ana bahati.
Bahati tu ndio ilikutana.
Sio tunataka kwenda na kuongoza.
Kundi tu, hamna kingine. Yaani tulikuwa tunaenda kuongoza kundi, lakini mwisho wa siku kundi letu lilikuwa ni kundi ambalo limekaba vibaya mno. Umeona tunaenda kucheza na ASEC tuna pointi 5, Jwaneng ana 4, Wydad ana 3, ASEC ana 10. Kwa hiyo tayari ilikuwa Simba atakuwa apate pointi 3, aende nafasi ya pili akiwa na pointi 8. Lakini mwisho wa siku mechi yetu imeweza kusuluhu pointi 1-1. Lakini pia mechi ya Jwaneng na Wydad la usiku. Yaani kwa bahati mbaya, yule alikuwa analala pale.
Walisubiri sana. Na ile kosa moja lile kama lingeokoa tu mechi ilikuwa imeisha.
Ah, vibaya mno. Na ile penalty walokosa.
Ayubu alikuwa.
Ndio maana nakwambia wale wazembe, Jwaneng wazembe.
Jwaneng.
Wazembe sana.
Moses Phiri nimeona amekutakieni heri General.
Mwamba General. Ah, tuna miss kwa kweli. Hapo Moses Phiri ameondoka kimya kimya. Mimi ninavyokuambia nilishtuka tu Phiri hayupo.
Unaona, thank you.
Kwanza iliniuma.
Uliumia sana.
Ah, vibaya mno.
Tamani bado alikuwa anastahili.
Yaani vibaya mno. Yaani katika wachezaji wangu the best toka ameingia Tanzania, Moses Phiri.
Alikuwa anastahili kuendelea.
Yule ile injury alopata kule Bukoba ndo maisha yake ya Simba akawa kama amedrop pale. Toka arudi kwenye kupona alikuwa bado haja recover. Kwa nafikiri kile ambacho na mchezaji yoyote anayekaa benchi ya chezi sidhani kama atakuwa na imani tena na hiyo timu anayoitumikia, kwa sababu anaona kama mpira ni mchezo wa kipindi cha muda mfupi sana. Hauwezi ukaanza miaka 5 au mpaka 50 ukawa unacheza mpira. Maybe kwenye level nzuri unaweza ukaanza kwenye miaka 20, 22 mpaka kwenye 30, 32, 33 unaweza ukayaga mashindano. Kwa nafikiri hata na yeye kwa kiwango chake alichokuwa nacho kwa muda huu aliona si stahili tena kuendelea kubaki hapa. Kwa hiyo akakubali na yeye kirahisi tu kwenda kwa ile timu tulicheza nao wale.
Sasa
Nakumbuka kwa Dynamo tulicheza nao.
Power Dynamo.
Kwa nafikiri tutakutana afu Zambia sio mbali.
Zambia sio mbali.
Taonana sana na Generali.
Mtakutana.
Ya vibaya mno.
Nyinyi ni people.
Na tutakutana na hapa atarudi tu kwenda panapo majaliwa.
Tarudi hapa.
Atarudi Tanzania si bado. Kwani hata akikaa sasa pia jana akaichezea Simba au akaja akaichezea hata Mbeya City au
Inawezekana nafasi bado ni Mbeya City ya Jangwani hapo.
Mbeya City pale si jirani na Zambia.
Pale hata kwa pikipiki.
Kwa hiyo pale boda moja tu. Hata kwa pikipiki anakuja kazini anaondoka arudi nyumbani. Kwa sio mbaya.
Shukrani.
Thank you.
Kila la heri.
Amina amina.